Mimi nilikwambia ujiandae kabla hujaenda huko.
Nimepata mbinu nyingine. Kwa hiyo msiogope na hilo.
Ngoja. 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 Hivi wewe mnanichukulia za mama eh? Unaniona mimi ngondilo? Unaniona mimi satilo eh? Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kama hujui, unapolala mimi ndo napoamka, na unapoamka mimi ndo napolala. Hivi wewe unanitaka nini kwenye maisha yangu? Hivi nyinyi mnataka nichukue hatua gani? Eh? Ina maana kuongea na mdomo nyinyi kwenu haiwaridhishi. Mnataka nifanye vitendo eh? Hivi kwa nini binadamu hampendi kusikia mtu akiongea na mdomo? Mnataka muone mtu akiongea kwa vitendo ndo mtaelewa? Acheni mambo ya kubipiana. Mimi nikisema nipige hapa, nitapiga na nitapiga tena. Na hakuna mtu atakayeweza kuzuia simu yangu. Kwa usalama wako, kabla sijakulamba, jitokeze mwenyewe. Toka kwenye hiyo ndude, chapu. Mtoto akililia wembe mpe, ukimkata atajua mwenyewe. Hivi wewe unataka nini? Ha? Kwa kwanza nilipokutana na wewe nilikuonjesha, lakini inaonekana hukushiba. Unataka nikuonjeshe zaidi eh? Unataka nikupe zaidi ya pale?
Hivi wewe unajisikia vizuri sana sisi kutulaza kwenye maji, si ndio? Yaani sisi watu wazima na ndevu zetu hizi tunajihisi tumelala kwenye 6 kwa 6 tamform. Kumbe tunajikuta tumelala kwenye mto. Ulifurahi sana, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie, kwani huyo mwanamke mwenye hicho kiumbe ni nani yako? Au pengine na wewe unakitaka kile kiumbe eh? Sasa sikia nikwambie, wewe ni ndugu yangu. Unaonaje tukiungana mimi na wewe tukitafute kile kiumbe eh? Tukikipata kuna donge nono sana. Kuna madamu mmoja aliniambia nikimpatia kile kiumbe atanipa donge nono. Sasa na wewe pia nitakushirikisha kwenye hiyo pesa, na wewe nitakupa kama unatafuta kwa ajili ya pesa.
Koma! Ungana na nani wewe mbwa? Ungana na nani? Sikia nikwambie, mimi sina tamaa ndogo ndogo kama mlizonazo nyinyi. Mimi ni mtu ambaye nimeumbwa na Mungu kuridhika na kile kidogo ninachopata. Na ndio maana nasaidia watu hata sijali hata malipo. Lakini nyinyi tamaa ni wajaa. Sasa nakupa onyo ya mwisho. Utakaporudia kuona hii sura mbele yako, basi jua kimekulamba. Toka, potea. Mtoto akililia wembe mpe, ukimkata atajua mwenyewe. Sasa nataka niwape wembe wachezee. Na watachezea, watachezea, mwisho watachezewa.
Kaka, ukweli nimeumizwa sana wifi kuniita mimi mchawi, wakati mimi ndo nilikuwa mstari wa mbele kumpambania, kumpigania ili aweze kuepukana na matatizo anayoyapitia. Sasa najiuliza, kosa langu mimi ni kumpeleka kwa waganga au kosa langu mimi ni kuonyesha jitihada za kumsaidia?
Ni kweli mdogo wangu, lakini hata mimi mwenyewe hili swala linanichanganya sana. Tena sana tu. Yaani wifi yako sasa hivi hayupo sawa kama zamani. Mimi nashindwa kuelewa, sijui ni hii hali alionayo ya ujauzito ndio inamchanganya au pengine labda kuna mambo mengine ambayo hatuyajui sisi, kwa sababu hivi karibuni ametoka kuniambia kuwa chanzo cha kukuogopa wewe Yaani anakuhisi we ni mchawi, na chanzo cha kukuhisi we ni mchawi, kuna mchawi mmoja yuko hapa kijijini kwetu, alichukua sura yako sijui, akaja katika uhalisia wako. Umenielewa? Mimi na wewe hatujui, hatuelewi kama kuna ukweli wowote, maana haya ni mauzauza. Kwa hiyo msamee tu, msamee wifi yako. Mimi nadhani tu ni hali aliyonayo, wala sio mengine.
Mimi nimemsamehe, ila kwa sasa hivi sitojihusisha na chochote kile kuhusu kumpa msaada. Labda ni upande wako kuhusu kumpeleka kwa wachungaji.
Sawa. Nashukuru kwa kuwa pamoja nawe mdogo wangu. Tena nimefurahi sana kwa kuniunga mkono leo, maana nilikuwa najikuta mpweke, mimi ndo napambana, lakini kama umerudi upande wangu, jambo jema.
Ni kweli nimejaribu kuangalia, dada yako ni mgonjwa sana, tena ni mgonjwa wa macho na amerogwa na mchawi, na huyo mchawi mwenyewe anamtaka kimapenzi, na mimi kuulogoloa huo uchawi siwezi. Anayeweza ni kaka yangu. Nikwambie kitu, unaweza ukaenda, kakangu akija nitazungumza naye ili jioni uje, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa
Sawa sura mbili. Nategemea sana msaada kutoka kwako pamoja na kaka yako Mwanji. Mimi ngoja niende nikamwone dada. Akisharudi pia nitarudi.
sawa, pole.
Kwa nini nimefeli? Si. Nafelije kizembe mimi?
Kibangule, vipi? Mbona unajisonya sonya tu? Kuna nini?
Jobo, kuna mpango nilikuwa nimeenda kuandaa. Nimeandaa dawa zangu. Nilipofika kwa yule mke wa Niki, nikaanza kumpulizia dawa zangu. Nikapuliza ya kwanza, nikapuliza ya pili. Nilipokuwa nataka kupiga ya tatu, akashtuka. Nikashikwa na hasira, nikashikwa na hasira, nikashikwa na hasira. Nikaona sina budi, nikapotea. Yaani nimetoka huko ni hasira, lakini hakijapungua kitu. Maana ile dawa niliyopulizia, kama yule Mwanje asipofika pale haraka, basi kile kitoto chake tutaki. Nadhani unanielewa
Kibangule, unataka kuniambia ule mpango ulikuwa unaelekea kufanikiwa?
haswa.
Sasa nisikilize nikwambie kwa makini. Sawa? Huo mpango inatakiwa tufanye mimi na wewe tu wawili. Na tutakapofanikiwa kupata kile kiumbe, tutapata donge nono sana. Na tutakuwa matajiri wakubwa sana hapa Tanzania na hata nje ya Tanzania pia. Kwa sababu nilikutana na Taita mmoja. Ni mwanamke fulani hivi, mrembo, mzuri, lakini pia ni maarufu sana hapa Tanzania. Akaniambia ana shida na damu ya kile kiumbe. Sasa akaniahidi endapo nitafanikiwa kumpatia ile damu ya kile kiumbe, atanipatia pesa za kutosha sana. Maana yake tutakuwa sisi matajiri, mimi na wewe. Lakini naomba tusimshirikishe mkuu wetu, maana naona mkuu anatufanyisha kazi ambazo hazieleweki eleweki. Alafu hata hivyo sisi tuko kwenye uchawi kwa ajili ya masilahi tu. Hata hizi pesa zinatutosha. Unaonaje hapo?
Jobo, yani unataka kuniambia tumgeuze geuze kama chapati? Yani unamaanisha tumsaliti?
Ondoa shaka Kibangule.
Ụwa m, onye ka m ga-akọrọ? Ije ụwa m, onye ka m ga-akọrọ?
Chukwu Okike si m nwe olileanya, olileanya ọ sị na ọ ga-adịrị m mma.
Nadhani utakuwa umefurahi sasa, maana umepata kile ambacho ulikuwa unakihitaji, na ili na uhakika kabisa umelizika kabisa na kitu ambacho umekifanya leo. Lakini mimi sina furaha na hichi kitu, sikifurahii kabisa, na sisikii raha yoyote ile kwa sababu sioni. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba kitu kama hutojali, naomba tu nirudishie macho yangu tafadhali.
Kukurudisha kwenye hali yako inawezekana, lakini sio rahisi. Kwa sababu ukiangalia ni muda mrefu mimi nimehangaika. Mpaka kukupata nimeamua kutumia njia hii ya kukufanya wewe kuwa kipofu. Sasa mimi naamini nikikurudisha kwenye hali yako ya kawaida utaanza kunizingua. Kwa hiyo nataka nikufinye finye kwanza, ikiwezekana nikutie hata ujauzito. Na ndipo nitaweza kukurudisha. Au unaonaje?
Naomba kakaangu tafadhali nirudishie macho yangu. Nitakupa kila kitu ambacho unahitaji wewe, nitafanya kila ambacho unataka nifanye. Nakuomba kaka, niko chini ya miguu yako.
Mimi nimeteseka mpaka kuja kupata leo. Nimetumia njia ndefu. Kwa hiyo naomba tu nikusindikize kwako kwa sababu mazingira sio sahihi.
Naomba nisamee sana wifi yangu. Unajua hili swala linanichanganya sana, kwa sababu jana alikuja mchawi akiwa na sura ya kwako, lakini pia alikuwa ameshika juisi, na kwa sababu mimi sina uwezo wa kuona nikajua ni wewe. Na nilipotaka kunywa ile juisi, akatokea yule mtu ambaye huwa ananisaidia kila ninapopata matatizo. Lakini huyu mtu ananipa mawazo mengi sana. Yeye ni nani? Anatokea wapi? Na kwa nini kila ninapopata shida yeye hujitokeza? Nisamee sana wifi yangu, wala sikudhamiria kukuita mchawi.
Sawa, naelewa hali unayopitia kwa sasa, lakini ninachojiuliza, huyu mchawi alovaa sura yangu ni nani? Unajua unapitia mambo magumu sana wifi yangu. Kuna wakati nakaa chini natamani hata kulia kwa mambo unayoyapitia.
Yaani sipo mbele, sipo nyuma, sipo kushoto wala kulia, nipo katikati. Sioni msaada wowote wa kunisaidia juu ya hawa wachawi kuhusu mimi na mwanangu, ila namwachia Mungu, maana yeye ndo anajua hatima yetu.
Ni kweli wifi, cha kukusihi tu, naomba usikate tamaa, amka na uendelee kupambana. Na kingine, tumsubirie kaka aweze kuleta wachungaji ili waweze kukuombea, kwa sababu changamoto zinazidi kuongezeka siku baada ya siku.
Sawa wifi, asante.
Mganga Karunde, nimekuja ili tuweze kuzungumza kidogo. Kwenye kijiji chetu kuna mama mmoja mjamzito. Na yule mama kiumbe chake kilichomo tumboni kina thamani kubwa sana juu yetu. Kiasi kwamba tukipata kile kiumbe tutakuwa na nguvu kubwa, tutakuwa na uwezo wa kupita kila sehemu. Lakini sasa tumejaribu kufuatilia, inaonekana kama kuna kizuizi hivi. Yaani kuna mtu fulani analeta pingamizi. Na huyo mtu anayeleta pingamizi anaitwa Mwanji. Kuna jamaa fulani hivi ana tumbo tumbo hivi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba unisaidie kwa hilo tuweze kumuua.
ili niweze kufanikisha kazi yangu.
Kwa nini mnataka kuua kiumbe ambacho hakina hatia? Na huyo mama mjamzito amewakosea nini? Na kwa nini msimwache huyo mtoto azaliwe aje yaone ya dunia? Kingine, mimi uganga wangu sio wa kuua watu. Uganga wangu mimi ni wa kusaidia watu.
Sawa unalolisema, lakini nahisi tu kwamba utakuwa haujui ile thamani ya kile kiumbe. Kile kiumbe kina thamani kubwa sana, kiasi kwamba sisi wenyewe hapa tutapanda hadhi. We mwenyewe hapo uganga wako utakuwa ni mkubwa, utaitwa mpaka nchi za nje. Hebu fanya utusaidie, na kama inashindikana, mimi nakuahidi nitakupa mzigo wa pesa yoyote utakayotaka, ili mradi tu tuweze kutimiza hiyo kazi.
Kumbuka hii sio kazi rahisi kama unavyofikiria. Kumuua Mwanji ni sana kuyatoa maisha yako sadaka. Kingine, kumbuka huyo mtu ana nguvu kubwa sana kuliko sisi. Nitakusaidia kwa kuwa umetaka nikusaidie. Hiyo kazi niachie mimi. Kingine, usisahau ahadi ulioniahidi.
Nimefurahi sana kwa maneno yako Mganga Kalunde, na mimi nikuahidi tu kwamba nilichokuahidi nitakitimiza kwa wakati. Basi mimi niondoke, tutaonana kwa wakati mwingine.
Kasongo,
Mbona wewe?
sitaki kuamini kwamba ili kosa umelifanya wewe. Kati ya waganga kwenye hiki kijiji nao waamini, wa kwanza ni wewe. Sijui umekuwaje Kasongo. Sasa hivi huwezi kutibia mpaka rushwa ya ngono. Kweli?
Sura mbili. Mbona unanishtua? Ni kosa gani lile ambalo nimelifanya?
Kasongo, nasikia kuna binti mmoja alikuja na kipofu. Badala ya kumtibia kipofu apone, ukamwomba rushwa ya ngono.
Ndiyo, hilo ni kweli kabisa. Ila unajua fikra mwenyewe ni binadamu na hisia kama binadamu wengine. Nahitaji kuwa na familia, nahitaji kuitwa baba. Kabla ya kuja yule binti anaitwa Fesali, mimi nilimtongoza, lakini baada ya kuja kwenye kilinge changu nikaamua nitumie hiyo fursa kwamba niweze kulala naye ili niweze kuwatibu. Lakini mimi sikuwa na maana mbaya. Maana yangu mimi ni kumtaka tu yule binti awe mke wangu, na kama pesa mimi ninazo. Ndio maana sikuwaomba pesa, nikaomba penzi.
Kasongo, umefanya kosa kubwa sana na umekiuka tamaduni zetu za waganga katika hiki kijiji. Kwa hiyo hata Mwenyezi Mungu mwenyewe hapendi ulichokifanya, na kuomba jirekebishe, maana ukirudia sijajua kipi kitakukuta.
Mimi mwenyewe ni mganga, Mwe natakiwa niwe natibiwa. Mwe niwe natakiwa niwe nazagamua. Nataka kuitwa baba, niwe na watoto na familia yangu. Sijapenda.
Mganga Kalunde, kuna nini? Mbona kwetu?
Afadhali nimekutana na wewe, maana huu mguu nimetoka kijijini kwangu hadi kwenye kijiji chenu. Nina ujumbe wako. Kuna watu wamesafiri kutoka kwenye kijiji hiki hadi kwenye kijiji changu. Wamekuja kuniambia wanataka kukuua.
Uniue? Ngoja, ngoja. Uniue kwa kosa gani? Mimi nimefanya nini mtoto wa watu? Kuna mtu nimemkosea?
Wanasema unawaharibia mipango yao. Kuna mama mjamzito wanataka mimba yake waitoe kafara, lakini kila wakijaribu kufanya kitu wewe ndo unayewazuia, na ndio maana wanataka kukuua ili waweze kufanikiwa kufanya mipango yao vizuri.
Kumbe ni hao. Nimeshaelewa. Kama hao nimewaelewa. Kwa hiyo kumbe wanamaanisha. Kumbe kweli wameamua kuanzisha vita na mimi eh? Kumbe kweli wanadhamiria kuniua.
Na maana unawajua?
Nawajua. Nawajua. Si mmoja ana ndevu zimejaa kama mzee mzee. Nyeupe? Nawajua. Hao nawajua. Sasa kumbe nimegundua mtu kuongea kwa mdomo watu hawezi kukuelewa. Inabidi nianze kutumia vitendo. Sheria zetu haziruhusu kuua. Lakini naamini mtu anapokupanda kwenye kichwa akataka kukujua kiundani au kujua makalio yako na rangi gani, basi inabidi na wewe muonyeshe makalio yako ni meusi au meupe. Sasa hao inabidi niwaonyeshe. Nataka niue. Pengine wataniheshimu.
Jibu nililowajibu, nimewaambia waende, baada ya siku 3 warudi. Alafu kingine, mtu ukimuonyesha wema na akiendelea kukuonyesha ubaya, inabidi ufanye jambo.
Mganga Kalunde, wewe unanishauri nini?
Kuna kitu nataka tufanye.
Kitu gani?